Goli la jioni hilo.
Mwishoni kabisa ndo hiti zikaja kufumuka.
Eh.
Kwa hiyo mwisho wa siku Pita Huku mimi kwangu ni nyimbo kubwa kuliko nyimbo zote. Kwa sababu hiyo moja, sio kwa sababu ya viewers.
Mm.
Haijawahi kutokea nyimbo ya trending iliyoimbwa na msanii wa Singeli yeye kama yeye ikakaa trending namba 1 toka muziki uanze kwenye nchi. Yaani ukiona Singeli imekaa namba 1, uje basi kaimba Rayvanny au Rayvanny kaimba na msanii wa Singeli.
Mm. Oh.
Lakini msanii wa Singeli yeye peke yake achukue nyimbo yake pale juu, alafu wamba washinde kupanda pale juu.
Mm.
Umesifiwa sana kwenye ubunifu, yani sanaa yako umeitumia vizuri kwenye kukanya mambo kadha wa kadha.
Mm.
Nani yuko nyuma ile project ya Pita Huku? Unapata usaidizi wa uandishi, kuna mtunzi ama kuna watu ambao unafanya nao kazi ya uandishi?
Sijawahi kaka. Sijawahi hata mimi mwenyewe kuna muda nakaaga natazama nasema da, kama kuna vitu Mungu amenijalia ni hii karama ya mimi kuwa na idea tofauti. Kuna muda nikisikia nyimbo sijui oh dela langu limefanyaje sijui ex wangu, nawaambiaga ndio sana Singeli. Naambia wanangu, naweza nikawa nikajifanya mjuaji sana lakini hii inaua muziki. Hamuwezekani mtu yani huyu anatoa nyimbo nimemiss ex wangu. Huyu akwambia nikutana na ex wangu nampakia mkongo. Huyu anakwambia sije kujuana ni ex wangu amenimiss sijui. Ex wangu sijui kafubaa. Unajua sijui mara Madela amefanyaje, si madanga ya mke wangu. Unajua vitu vinajirudia. Mimi kama ugumu wanaopata wao kuimba nyimbo kama nimegari kufa, ndio mimi ugumu naopata kuimba zile nyimbo zao. Siwezi bwana Dulla.
Yeah.
Akili lai. Naweza nikakaa studio nikachora goma likaisha lote. Juzi nimetoka kufuta wimbo ujue.
Kwa nini?
Nimeona vitu vinaingiliana. Mimi nataka
Weka mic nikusikie, weka mic.
yani mimi nachokitaka nataka yani ubongo wako niulishe kitu kipya. Kwa sababu mimi ninavyokuambia Dulla, nina idea ambazo ni kali kuliko hiyo Pita Huku.
Mm.
Siniambie.
Natamani atoke Mtanzania huyo aamini tu hilo. Hiki ninachokiongea leo nitakuja kuipost clip baada ya kutoa wimbo mwingine. Na wimbo mkali na ni mkubwa kuliko Pita Huku.
Okay.
Lakini ukiongea unaonekana anatamba sababu nyimbo ina hit.
Unajipakulia minyama.
Ila kiukweli kabisa bro, nikipanga mimi hiti zangu ambazo sijatoka, nikipanga kwenye zile 10 bora, yani Pita Huku inaenda kwenye namba 8 au 9.
Mm. Du.
Okay, hiyo hiyo Pita Huku ambayo inakaa kwenye namba 8 kwenye top 10 yako ya ngoma zako kali ambazo ziko ndani,
Mm.
Yeah.
imepewa support sana na wasanii wenzio baada tu ya kupewa wito wa kuitwa BASATA.
Mm. Oh yeah.
Tumeona msanii kama FA akizungumza dhahir kabisa, akiweka hisia zake na nini na nini na nini.
Mm. Mm.
Wasanii wa hip hop wanazungumzia Singeli. Imekupa kitu gani? Umeona nini? Umejifunza nini pale Dulla?
Mimi nilichoona kwamba tayari muziki wetu umefika mahara, wasanii wa Singeli sasa tujitambue, yani tutambue kwamba nafasi yetu ni hii na muziki wetu tayari umeshatambulika. Unavyoona mtu kama FA ni msanii mkubwa sana.
Mm.
Anapoamua kukaa kidete mbele kuupigania muziki ambao sio muziki wake. Kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa surprise kiukweli. Mimi nimeitwa BASATA, unajua nilikuwa nimepata mpaka wenge. Ingawa wakati naandika niliwaambia wanangu jamani, hii nyimbo tunatoa ila tutaitwa BASATA.
Ah, ulikuwa ushajua tayari.
Inavyoonekana.
Mm.
Unajua uzuri wake sasa.
Nini kilikuwa kinakupa mashaka? Content gani?
Kwa sababu gani? Mimi sio mtu wa kufumba fumba vitu. Yaani mimi Dulla uandishi wangu sipendi kufumba fumba yani.
Ndio, muda huo unaona.
Umeelewa? Yani mimi sipendi kufumba fumba, yani sitaki mpaka mtu aseme ah kumbe alimaanisha hivi. Mimi nataka nikiongea tu pale pale uelewe. Na
Nimemalizana kwa
Eh.
ndio maana hata maneno makali niliyotumia mule nikasema kama watu hawataelewa, nia yangu ilikuwa ni kufikisha ujumbe. Unajua bwana, kuna njia nyingi za kufikisha ujumbe. Umeona bwana? Mimi napendaga nitumie lugha ambayo kwa kizazi cha sasa hivi nitaeleweka.
kuelewa.
Sawa? Kwa hiyo ndio maana nikatumia maneno yale makali. Na nikajua kwa maneno haya makali yanaweza kuja kuleta matatizo, na ndivyo ilivyokuwa.
Okay, BASATA walikuambia nini?
Basi hata aliniita wakazungumzia kuhusiana na Aggrey kwamba huyu mtu ulomtumia hapa kwenye video anaonekana kweli anajihusisha na hivi vitu. Nikamwambia hapana, huyu ni msanii, hamna mtu yote mwenye ushahidi kwamba huyu anafanya. Umeona? Akasema kama ni hivyo, kisheria ukishutumiwa labda wewe mwizi, ukikaa kimya maana yake wewe mwizi kweli.
Mm.
Nikamwambia jamani, kuna mastaa wengi sana shapata hizo skendo na kuna yote ambaye alidoubt. Ina maana wale ni kweli au nawakosea kwa staili hiyo?
Mm.
Kwa mimi niliwapa tu zile fact zangu na mimi kipengele kile, na mimi nikamuelewesha kabisa kwamba tulifanya, yani tulichokifanya sisi tumetumia watu ambao ni wasanii na wameigiza wote sehemu zote tulizoziona huko.
Kwa kile kipengele tu ndio kilikuwa kina shida kwao.
Mwisho wa siku lengo halikuwa hilo, kwa sababu muziki bwana huwezi kujua. Pengine unaweza kuwa na BASATA mwana tatizo, lakini labda kuna namna watu wamefanya wanavyojua nyimbo iingie pabaya. Lakini mimi mzee nilivyomuelewesha na nilivyoona post baadhi ya watu wakina FA Albert Msando nakumbuka pia wakazi, hawa watu wote walisimama na mimi kwenye kile kipindi, na kweli wakaniambia basi nyimbo acha iendelee kupigwa. Umeona? Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni wimbo bora.
Basi tuipige.
Eh?
Basi tuipige au? Dulla, hongera sana, naona mwaka umeumaliza vizuri.
Sana. Yupo kileleni, nasikia baridi.
Lakini hichi ndio kipindi cha sikukuu, kipindi cha shows na una hit song na kuona Dar es Salaam vipi?
Yaani ilivyo ni kwamba mimi show nazo. Nimefanya show juzi na nina show tarehe 31 nina show, lakini nitakuwa pia kwa Mheshimiwa Jakaya, kwa sababu Mheshimiwa Jakaya na huo utaratibu kila mwaka mpya lazima watu pale waburudike.
Shamwaka pale. Msoga ndo kinawaka pale.
Kwa hiyo mimi nitaanzia Msoga kwa mzee wangu, nikitoka Msoga nitaenda kokote ambako nina show.
Ndio nakubali.
Huyo mwenye show akini mind nitaambia bana ni mind kwa kwenda kwa mzee. Kwa
Ewa.
Oh.
hiyo atajua yeye anafanyaje, si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni hivyo mzee wangu. Mimi nashukuru Mungu nimekuwa ni msanii ambaye napata sana hizi corporate show. Sawa, hata show za serikali nyingi nakuwa nahusika. Kwa hiyo nitaenda kwa mzee, nitoka kwa mzee na nina show pia tarehe 1. Na mimi naweza nikasema nina show tarehe 31, nina show tarehe 1, nina show tarehe 6, nina show tarehe 10, nina show tarehe 18. Na hiyo yote ni kutokana na hii nyimbo.
Nakubali. Pita huko.
Kuna watu waliniambia bro, unataka shilingi ngapi?
Pita huko.
Nikataja hela yangu. Wakaniambia basi poa, ngoja tujadili kama timu.
Takucheki.
Asubuhi nikafumua, uzuri wake ile goma limeita siku tatu tu. Wakaanza kuja sasa kwa bei naotaka mimi, yani solo.
Okay, shukran sana Dulla.
Yeah.
Una tattoo ngapi sasa hivi?
Tatu mimi siwezi.
Sura ya shemeji ile.
Hapa.
Hiyo Salma. Salma ni nani? Mama. Huyo Mkubwa Fella. Hapo amekaa mbele kabisa.
Na nyingine hapa na hapa basi. Bibi.
Sura ipo ile pale.
Yule ya mwanamke uliomuoa.
Eba.
Sema sasa hivi mbona unakuwa mweupe sana, unatumia vitu gani? Unatumia vitu gani? Au na mambo hit song wewe?
Mzunguko wa hela umeongezeka.
Ah, na rangi inakuja yenyewe.
Eba, pita huku tunaiomba Dulla, shukran sana.
Okay.
Happy New Year big brother.